Ni kawaida yetu kuwaiteni pale inapotokea tukio lolote linalohusiana na shughuli zetu za kuzuia na kupambana na rushwa. Kio tarehe ya leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2019, Ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala tunategemea kuwafikisha mahakamani viongozi watatu wa Chama cha Mapinduzi kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Viongozi hao ambao tumewakamata ni Jennifer Lumunge Mushi ambaye ni katibu wa CCM tawi la Amana. Kuna Devota Bantulaki ambaye ni katibu kata wa CCM Ilala, na pia kuna mtu anaitwa Frank Joseph Mangati ambaye ni katibu wa hamasa wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi hao walikamatwa katika mtego wa rushwa kwa kosa la kuomba shilingi milioni 5, lakini walipokea shilingi milioni 3 kutoka kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara aliyekuwa anaomba kupanga moja ya viwanja vya Chama cha Mapinduzi ambao kinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu hao mpaka sasa tumewashikilia na muda si mrefu tutawafikisha mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Ilala ambayo kwa sasa imehamia Kinyerezi, iko eneo la Kinyerezi. Hiyo hii ni taarifa fupi. Nafikiri baada ya kufikishwa mahakamani tutajua hakimu anayeendesha kesi hii na pia tutafahamu kesi, namba ya kesi. Asanteni sana. Watu hao walikamatwa tarehe 22 katika maeneo tofauti. Wa kwanza alikamatwa eneo la Msimbazi, ilikuwa shule ya Msimbazi, Shule ya sekondari Msimbazi, na wengine wawili walikamatwa kwenye klabu ya wazee pale Amana. Sababu baada ya kumkamata huyo mmoja, kuna wengine walikuwa wanamsubiri eneo la Amana kule klabu ya wazee kwa ajili ya kukutana ili waweze kugawana hizi pesa. Kwa hiyo kama nilivyoongea, kuna miradi mingi ya Chama cha Mapinduzi ambayo baadhi ya wanachama ambao si waaminifu wamekuwa wakiitumia kujinufaisha. Hii si taarifa ya kwanza inayohusiana na vitendo hivi. Kwa hiyo na sisi kama ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala tunaendelea kutoa onyo kwa yeyote ambaye anajihusisha na vitendo hivi, pale atakapobainika na kuthibitishwa kwamba anajihusisha na vitendo hivi, atakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria kama hawa viongozi watatu ambao tumewakamata, ambao tunategemea kuwafikisha mahakamani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguisher.
Winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.